اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam sadiqul amin. Ikhwani wa akhwati fillah, uhayikum bitahiyati mubarakati min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada kwa wingi kipenzi cha umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, popote pale mlipo mnaendelea kufuatilia Maalim Shabani. Ama tunasema tuko katika mwendelezo wetu, tumerudi kama ada tuna kama ada yetu, tuendeleza vipindi vyetu mbalimbali. Ama liyaumu, ama siku ya leo tupo katika mwendelezo wa vipindi vile ambavyo tunavyotoka navyo, na siku ya leo hatuna mengi ya kuzungumza. Tulisema tutakuja kuzungumzia hii dawa ya kashikashi, japo tulielezea tu kwa muhtasari juu kwa juu, lakini siku ya leo tutaizungumzia ufanyaji wake wa kazi na kashikashi ipo kwa ajili gani, ni kwa sababu gani yani. Ndugu zangu wapenzi watukufu, hii kashikashi ni dawa hasa ambayo inahusika na masala ya wanaume. Kwa upande wa wanawake dawa hii tutaielezea inafanya kazi gani, lakini hasa kwanza tuanze na wanaume. Hii dawa kwa wanaume, kwa wale ambao wana matatizo aidha ya kishetani au aidha yao ya kawaida ya kibaiolojia. Kwa mtu anakuwa yuko mbali na mkewe, tuanze na matatizo ya kishetani. Anapokuwa mbali na mkewe anakuwa na zile full hisia, ushanifahamu eh? Ana hisia nzuri tu, lakini akishafika kwa mamia shehele hana kitu ambacho kinachofanyaje, kinachoendelea. Sasa unakuta mtu akikutana na mamia shehele kana kwamba amekutana na dada yake wa baba mmoja mama mmoja, au amekutana na mama yake mzazi, hawezi kufanya chochote. Kwa ajili hiyo kunakuwa kuna tatizo. Au mwingine anaweza akafanya jambo lakini asifike kokote. Wanasema hata hatua tatu hawezi kupiga. Hili ni tatizo, na hili tatizo litakuwa linatokana na shetani. Basi mtu mwenye kusibiwa na tatizo la sampuli hilo na linalofanana kama hilo, basi achukue hii kashikashi, anaweza kuitumia kwa idhini ya Allah, itakuwa yenye kumsaidia. Lakini matumizi yake sasa, anatakiwa achukue kashikashi, achukue mafuta ya Hizbul Bahari, achukue limau mujarabu, achukue na mau shifa. Hivi vitu vyote unatumia kwa wakati huu mmoja. Hii unaitikisa hii, matumizi yake inatikiswa vizuri, alafu anakunywa vijiko vitatu asubuhi, alafu anachukua limau mujarabu, anachukua maji kwenye glasi, anachukua hii limau mujarabu, anatia vifuniko mle vitano au sita, alafu anakunywa. Baada ya hapo anachukua mau shifa vifuniko vitatu, anakunywa. Baada ya hapo anachukua mafuta ya Hizbul Bahari, atapaka mwili mzima, alafu mengine atapaka sehemu zake za siri. Ndugu yangu mtazamaji, hilo tatizo kama linakusibu kweli, basi kwa uwezo wa Allah litaondoka moja kwa moja. Utakuwa na uwezo wa kwenda kwa mamia shehele na ukaweza kumudu. Na kama tatizo hilo ni la kibaiolojia, pia ni matatizo tu ya nguvu, yani halihusiani na mashetani, basi naye atatumia kama hivi alivyotumia. Mshinifahamu vizuri, kama hivi alivyotumia huyu mtu mwenye tatizo la mashetani, naye utatumia vivyo hivyo. Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ilo tatizo litakuwa lenye kuondoka. Na kwa yule ambaye amepatwa na mtihani kwamba babu apigi stata kabisa, yani washa washa na wewe, washa washa na wewe, maliza sehemu zote za hisia kugusa wapi? Mshanifahamu vizuri eh? Hamna kinachotokea. Kwa ajili hiyo, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, mtu wa design hiyo na yeye pia atatumia hii kashikashi, na matumizi yake atatumia kama hivyo. Atapata kashikashi, mau shifa, mafuta Hizbul Bahari na limau mujarrab. Tutamwelekeza uzuri tu namna kutumia kwake. Kwa uwezo wa Allah atapiga stata vizuri Na gari litatembea. Nikizungumza hivyo unanielewa uzuri sana. Gari litafanyeje? Gari litatembea uzuri tu. Sasa hii ni kwa upande wa kina baba, kwa wale ambao wenye mashaka hayo. Labda tuje tena kwa upande wa kina baba mwenye kusibiwa na maradhi ya tumbo, akila tumbo linauma, akiwa na njaa tumbo linauma, atumie kashikashi sihiri. Kwa uwezo wa Allah hayo maumivu yataondoka. Yawe ni yanatokana na ngiri. Mara nyingine inaweza kuwa anatokana na ngiri, anaweza kutumia hii pia kashikashi, na insha Allahu taala kwa idhini ya Allah atakaa sawa. Tuje kwa upande wa akina mama. Upande wa akina mama, hii inasaidia sana kwenye masala ya chango. Mwenye kusibiwa na chango kupata ujauzito ni ngumu sana. Mwenye tumbo lile la chango lile kushika ujauzito na kuwa ni shida, na akishika ujauzito wake unakuwa ni wa matatizo sana. Kwa ajili hiyo, yule mtu mwenye tatizo la chango apate kashikashi hii aitumie, itamsaidia sana. Na kwa yule mtu ambaye hashiki ujauzito, yani ujauzito yeye hashiki, na aidha akishika unaharibika, basi atatumia kashikashi. Matumizi yake yanatumika vipi? Atatumia mau shifa na atatumia kashikashi, lakini pale atakapomaliza ada yake kwenda kwenye siku zake. Kwa mfano ndo anamaliza leo asubuhi alfajiri, mshanifahamu, au kamaliza jana, leo alfajiri anakuwa yuko mpya, leo alfajiri anakuwa yuko tahara, basi pale pale tu anaanza na kutumia kashikashi. Kwa uwezo wa Allah hawatoweza kumaliza hii dawa, akikutana na mume wake atashika ujauzito. Tukasema tutakuja kuelezea kashikashi kwa muktasari wake. Basi hayo ndiyo matumizi ya kashikashi, na hizo ndizo faida zinazotokana na hii dawa ya kashikashi sihiri. Nadhani utakuwa umenielewa. Kama utakuwa una swali la kuniuliza kunako hii kashikashi sihiri, basi utakuja kuniuliza kwa kupitia kwenye comment hapo, au kunitumia hata ujumbe mfupi kwenye WhatsApp inbox. Kama una jambo la private uliza huko, Maalim Shabani, mimi niko 1 2 3, je, hiyo inaweza ikanisaidia? Lakini ni katika mambo hayo. Na kuna wale ambao nimesahau, afwan, kuna wale ambao wanakwenda, yani anaangusha nazi ya kwanza, hawezi kurudia tena kuangusha nazi kwa mara ya pili. Ina maana akizunguka uwanja mara moja, kurudia tena uwanja kuzunguka kwa mara ya pili anakuwa hawezi. Pia naye kashikashi sihiri na muhusu, atumie hii kwa uwezo wa Allah, atatoka kwenye huo mtihani. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, tupo hapa kwa ajili ya kufahamishana. Nilisema nitakuja kuielezea kashikashi, na hii inapatikana kwa ujazo wa nusu lita na kwa ujazo wa lita nzima. Hii ndiyo nusu lita na hii hapa ndiyo lita nzima. Ndugu zangu, hii inaingia asali lita nzima na hii inaingia asali nusu lita nzima. Kwa wale wenye kusibiwa insha Allahu taala na mashakili hayo, watumie hii kashikashi sihiri kwa idhini yake Allah subhanahu wa taala. Mwenyezi Mungu atawashika mkono, mtakuwa ni wenye kufanikiwa. Hii ni tulul umri. Tulul umri na maana au inaitwa kwa jina lingine mnazi. Kazi yake kubwa ni kurefusha maumbile, wale ambao maumbile yao yanaingia ndani. Maumbile baada ya kuwa makubwa, yeye yanarudi ndani, yananywea. Atumie hii hapa kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, mtu huyu atakuwa ni mwenye kufanikiwa kwenye hilo jambo lake. Na wale ambao wenye mashakili ya akili kwa kurogwa, uandawazimu, basi kuna dawa ya radi hapa tunayo. Nafikiri ikitumika vema hii kwa utaratibu wake, ile akili itakuwa inarudi taratibu, na ukiongezea na kisomo, kwa uwezo wa Allah, mtu huyo hatochukua muda mrefu, akili zake na memori zake zitakaa vizuri. Ndugu mtazamaji, tunawakumbusheni watukufu wa Islamu, tunawakumbusheni na hata msiokuwa Waislamu mnaofuatilia Maalim Shabani, pia tunahitaji michango yenu. Kuna wengine sio Waislamu, lakini tunahitaji michango yenu na nguvu zenu. Wapo ambao tumekuja kuwasaidia ambao si Waislamu, tumewashughulikia. Pia tunahitaji nguvu zenu na michango yenu, kwa sababu hili jambo tunaoenda kulifanya hapa ni kwa ajili ya faida ya umma. Kwa ajili ya faida ya kusaidia umma utokane kwenye masala mazima ya ushirikina na hatimaye watu warudi kwenye njia ya sawa ya Qur'ani. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, tumesema nyumba ile inauzwa shilingi milioni 25. Kwa kweli Mpaka sasa tunapozungumza bado hatujapata hiyo pesa, na tunatarajia biidhnillahi alkarim isifike miezi 6 pale pale tumeshapata na tuweke mazingira vizuri. Walillahi alhamdu, tutakuwa kama vile tumewasaidia ndugu zetu, na hii itakuwa kama vile ni sadaka tunjalia yako ndugu mtazamaji. Lawezekana na linawezekana. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, kiufupi tunahitaji kituo cha kudumu, sio kile cha kuhamahama, leo mko hapa, leo mko kule, leo mko huku. Kwa ajili hiyo tunahitaji support yenu. Tunayoyafanya ni makubwa dhidi ya jamii, lakini kwa sababu nguvu zetu ni ndogo na tunafanya kiunyonge unyonge, lakini hivyo hivyo alhamdulillah wal minna. Kwenye hili nikasema hapana, niwatangazie na niwafahamishe ndugu zangu wapenzi watukufu, yule mwenye kuguswa na hili na kuona kwamba lina umuhimu, basi milioni 25 ni hela ndogo sana. Milioni 25 ni hela ndogo sana. Ndani ya miezi 6 nafikiri kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukijitarget vizuri, basi tutakuwa ni wenye kuipata. Ndugu mtazamaji, na kuhusia, utakapotaka kutuma sadaka yako, basi jiridhishe kwa kupiga hata kwa video call. Ambaye Maalim Shabani anataka kuzungumza na wewe na kupigia video call tuzungumze. Uhakiki ndio mwenyewe Maalim Shabani, ili usije ukafanya makosa ikaenda gharama kwa mtu mwingine. Maana matapeli wanatumia hizi klipu, wanatumia pia neno jina hilo la Maalim Shabani, alafu namba wanaweka za kwao. Hatimaye siku unakuja unakutana na tapeli, watu watakuja kukuingiza mjini. Kwa ajili hiyo umakini unahitajika. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza mazuri yaliyozungumza ni taufiki yake yeye, kama kuna makosa basi haya yanatokana na nafsi na shetani, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atuhifadhi na nafsi na shetani. Lingine tunamwomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atuvushe salama kwenye hali hii ya uchaguzi, hali tuliyokuwa nayo sasa ya utulivu, basi na hata baada ya uchaguzi pia upatikane utulivu zaidi ya hapa. Hili ndio tunamuomba Mwenyezi Mungu. Tunatoka alfajiri kiguu mosi kiguu pili kuelekea kwenye swala, basi Mwenyezi Mungu atudumishie hali hii ituendelee sisi na watoto wetu na wajukuu zetu na vitukuu vyetu, kwa sababu ndugu zangu, sehemu pakikosekana kitu kinachoitwa amani, ndugu zangu, hapo hakuna kitu kinachomea. Tunao ndugu zetu majirani shekhe, wana kila aina ya mali, wana kila aina ya mali, lakini kutokana na mali zao wananufaika nini? Hawanufaiki nazo. Kwa sababu gani? Hakuna amani. Kwa ajili hiyo, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe salama kabla ya uchaguzi na kwenye uchaguzi wenyewe na baada ya uchaguzi pia tunamwomba Mwenyezi Mungu, na wale watakao Mwenyezi Mungu kuwajalia kupita kutuongoza, iwe katika wabunge, iwe katika madiwani, iwe katika uraisi, tunamwomba Mwenyezi Mungu awatie huruma dhidi ya sisi raia zao. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla awatie huruma kwenye mioyo yao, watuongoze vizuri, wapate uongozi wa uendeshe kwa lengo la kutusaidia sisi watu ya chini. Na yule ambaye mwenye nia ovu, basi tunamuomba Mwenyezi Mungu aishilie huko, na hatimaye siku tubaki sisi na utulivu wetu. Wanasema yakosekane yote, lakini kukosa amani ni balaa zaidi. Mwenyezi Mungu Azza Jalla tunamuomba, tunawatakia kila la kheri na tunaombea kheri viongozi wetu. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla awape afya njema, na sisi wenyewe pia Allah atupe afya njema na atupe mwisho uliokuwa mwema, na hatimaye tukutane na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa sisi ni waja waliosalimika na mambo mbalimbali, ikiwemo watu ambao tutakuwa tumesalimika na moto wa Jahannam, watu tutakuwa tumesalimika na adhabu za kaburi. Tukutane na Allah tukiwa tumesalimika na kila aina ya kasoro. Ndugu zangu wapenzi watukufu, hata wewe na yule na yule kule, kuomba utulivu ni kitu cha umuhimu sana. Hili ni jambo la kila mmoja, wala si jambo la uchama, wala si jambo la udini. Kila mmoja anatakiwa muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utulivu upatikane. Nyuma ya kamera akisimama vyema Habibi Suleiman Ibn Sultani, na mimi ni ndugu yako Maalim Shabani. Kutokea hapa Maalim Shabani Dua Center, tuna la ziada, tunasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.